Hello good people, habari za asubuhi. Leo nataka ni share na wewe mambo mawili ambayo 2025 nimedhamiria kuyafanya. Actually matatu. Yapo mengi lakini matatu ambayo nimedhamiria kuyafanya na yanaweza kukusaidia hata wewe, ikiwezekana yanaweza yakawa ya muhimu sana kwako pia na yakakusaidia in 2025. Kitu cha kwanza ambacho nimedhamiria kukifanya in 2025, this I'm serious about it, nimedhamiria kujifunza new knowledge. Nimedhamiria kabisa kusoma vitabu, kwenda kwenye seminars mbalimbali ili niweze kupata knowledge mpya kuhusiana na kitu ambacho nakifanya. Mimi I'm a corporate trainer, mimi ni mwandishi, mimi ni youth mentor, I'm a leadership coach. Kwa hiyo I want to absorb as much as I can ili niwe mtu wa thamani so that when I go out kufundisha watu wengine wanapata kitu kizuri kutoka kwangu. So that is the first thing ambacho nimedhamiria 120% hiyo naenda kuifanya kwa hali ya juu, yaani kwa ubora wa hali ya juu na kwa nguvu zote, with all my might, with all my effort. Hicho kitu nimeamua kukifanya. So you can also do that. You can also try that. You can also make that decision kwamba na wewe unataka kujifunza. Lakini kitu cha pili ambacho nimeamua kukifanya, this might be painful to some people, lakini nimeamua kukifanya. Nimeamua kuacha watu ambao ni negative, watu ambao najua kabisa in one way or another wananirudisha nyuma, in one way or another wananirudisha kwenye umaskini. Nimeamua, I'm going to cut them off. Kama wewe unajua kwamba you are a negative person na uko kwenye network yangu, I will not delete your number, sitafuta namba yako, lakini kitu ambacho nitakuwa nakifanya, I will not give you my time. Kwa hiyo kama wewe unajua kwamba you're negative minded, tukiongea tunaongea vitu ambavyo ni positive, wewe unaleta mambo ya negative, basi sahau kupata muda wangu in 2025, kwa sababu life is short. Why should we be connected to negative vibes, the negative energy, negative environment? Mwaka huu no, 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 only positive vibes. Na wewe nakushauri ufanye hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho nimeamua kukifanya na nimedhamiria kukifanya ni kuangalia pembeni yangu na kujua watu ambao ni sahihi kunisaidia, vitu sahihi vya kunisaidia na mazingira sahihi ya kunisaidia na fursa zilizopo, alafu nizichukue. Kama wewe ni fursa, come to my network. Kama unajua kuna kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kufanikiwa, basi tujifunze namna ya kutumia hicho kitu. Otherwise, I wish you all the best, and as always, success is a process. Naitwa Rodrick Nabe, follow on Instagram Rodrick Nabe, lakini nenda YouTube, go to YouTube, nenda kaangalie channel ya Roadtosuccesstz. I'm going to put a lot of videos this year. I'm going to record all the videos nzuri, mbaya, zenye content nzuri, zenye content ambayo huitaki, zenye content ya kukasirisha, zote I'm going to put it there on YouTube. I wish you all the best. Kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. That's the thing that you should know this year.